Japo dakika mbili tatu kidogo, karibu, halafu tuna clip tunaswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afala yanzuru al-insan ila ta'ami. Wapenzi katika imani ya Kiislamu, nimepata uzito kidogo. Kwanza ni mara yangu ya kwanza kusimama katika mimbari hii, lakini pili ni mara yangu ya kwanza kukutana na darsa ambalo liko na faida tele. Wakati nimekaa hapa nikawa najiuliza hizi faida kumbe Ramadhani toka imeingia nazikosa. Sheikh Wakata uliniambia, lakini sikujua kwamba kuna mambo mazito kama haya. Wallahi, hili ni darsa kubwa sana. Kwanza ni darsa ambalo kile unachouliza unajibiwa hivyo hivyo, alafu ni darsa ambalo lasomeshwa katika kipindi ambacho chahitajika sana darsa hizi zisomeshwe. Leo ndoa zimekuwa ni ndoano. Katika ndoa lengo lile la kuoa katika ndoa hasa hakuna, ile mawadata wa rahma hakuna. Na nimefurahi sana kila shekhe aliyokuwa akisimama na wale waulizaji walikuwa wanazungumza mle mle katika point, kwa sababu inapendeza kila wakati ukazungumza na munasabati wa wakati. Temu ya mauti ukasema mauti, japo watu wengi ukianza kudiscuss habari za mauti wanaogopa sana. Hata mimi naogopa sana habari za kufa. Namuomba hata Allah hivi sasa kama anamteremsha malakal mauti yule mtu ajua roho anzie kule safa za nyuma huku kwa mashekhe aje baadaye. Swali ala nabi. Lakini kuwa sina kinywa cha kusema mbele ya baba yangu Shifari, nimefurahishwa sana na darasa nililomalizia daktari pale, sababu na mimi ni daktari, Sharif Daus Al-Qadi, mimi ni daktari dokta, lakini mume wa wachawi akachamanzi, kama kuna wachawi meao nimekuja, hakuna mwanga yoyote anayeniweza, na namuomba Allah ajalie wanga wasimalize Ramadhani, sababu wachawi ni watu wabaya. Nimesoma aya ya Allah, japo naambiwa sijui kusoma, lakini kwa baraka za wazee mtanielewa, semeni inshallah. Allah atuambia ndani ya Qur'ani, mwanadamu atizame katika kile chakula anachokula. Sisi wenye mwezi leo Kiswahili chetu tunakuwa ni mtihani. Yaani kile unachokula mwanadamu unatakiwa utizame, unakula ili ushibe au unakula ili upate dawa. Haifai Muislamu kula ni ovyo ovyo. Ile temu ya kufuturu, watu wengi tunapenda sana kufuturu kitu cha baridi. Daktari, nadhani kama nitakosea utaniweka sawa. Mwanadamu sisi ni natural body, miili yetu ni ya asili. Haifai mwanadamu kufuturu kitu cha baridi. Unapofuturu kitu cha baridi unakwenda kujitengenezea maradhi katika mwili. Lakini pili, mwanadamu inapendeza sana wakati ile time ya kufuturu, kufuturu vitu ambavyo vina joto. Tukisema matunda iliyokuwa na joto, hapa tunakusudia machungwa, tunakusudia ni tikiti. Na daktari, tikiti wakati unalila lile tikiti, usile vile vitu vya juu, ule wekundu ukila upate chochote, ila ule weupe wa tikiti ukila ndio unapata matabibu. Nifunge kwa kusema kwamba wengi tunateseka na maradhi, tunateseka na mitihani. Leo tizama namna tulivyokaa, hajulikani mzee ni nani, kijana ni nani. Baba yetu namna alivyokaa yuko tofauti na sisi vijana wa miaka 18, 19. Ni kwa sababu viuno vinauma, mgongo unauma, nami nakusimika dawa. Katafute mti unaitwa ndulandula au mtunguja. Kwanza ukipata zile ndulandula, ile ndulandula, kuna maneno ukisema mara saba ukamjuizia mtu, mtu amalizi jioni. Ile ndulandula namna ya kumhamisha mtu, ukikamata ndula, kuna mtu mtaani anawasumbua, ile ndulandula ukaikata ukaichomeka majivu, ukasoma Alam Tara 16, ila sikwambii utasoma siku gani, utatafuta baadaye niweze kukwambia. Hii mizizi ya ndulandula hii mizizi ya mtunguja, ule uko na maradhi ya kiuno, ile kuwa tujimai, matatizo ya nguvu ni za kiume, una matatizo ya mgongo, maradhi ya kifua, unapumua ni kwa shida. Ukikamata ile mizizi ya ndulandula, ukakamata na karafutunda, ukakamata na vitunguu saumu na majani yake na tangawizi, ukachanganya, ukachemsha, ukawa unakunywa glasi mbili ndani ya siku moja, ndani ya siku 21 inaondosha maradhi. Lakini pili, hii mizizi ya ndulandula ni dawa nzuri ya kuondosha mikosi. Kuna watu leo hawasalimiwi mpaka na watoto wao, anachukiwa, ana mikosi, hata akitazama TV nzima. Kwa ukichukua ile mizizi ya ndulandula ukaichanganya na maji ya mvua, ukawa unakoga ila 7 ayyam, ndani ya siku 7, ni nzuri sana, inapungua mikosi, inaondosha hasadi katika mwili. Baada ya kusema haya, kama kuna pale nimewakwaza, basi Mwenyezi Mungu ajalie taufiki na tujalie yaliyosomeshwa na mashehe yaingie katika vichwa vyetu na tuweze kuyafanyia kazi na.